Wakati mwingine tena katika mastori ya Ngosha, ama tunaweza kusema mwendo tu. Nichukue nafasi hii kukualika kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi yetu. Simulizi fupi inaitwa Harakati za Town. Na leo ikiwa ni sehemu ya pili ambao nimekusogezea, acha tuendeleze kusukuma gurudumu letu la harakati za town. Sami akasema hapa ni mjini Brighton, ujue mjini shule, hapo kizubaa tu umekwisha. Na siku zote abiria chunga mzigo wako. Tufanye harakati za town hapa, tupige pesa nyingi sana. Tena kwa maana washamba ni wengi sana. We Brighton, ukikubali kuungana nasi tutatengeneza pesa nyingi sana, na nina uhakika tunaenda kutengeneza pesa nyingi sana. Au wewe hutaki kurudi Kahama na Braves kama Adamu? Nami sasa nilivyokuwa na ndoto ya kutoboa kwenye haya maisha, huku nikiwa nimechoshwa na adha ya kutokuwa na pesa, huku kumbukumbu moja ikipita kichwani mwangu na ni kuhusu wenye magari walichonifanyia, hadi nikajiapiza one day nami nitahakikisha na kufanikisha kulipata, kwa maana mwenye gari lake tena Karina nyeusi. Ilikuwa siku moja nilikuwa natembea na shemeji yako bwana, kutoka pale Phantom uelekeo ukiwa ni sunset ya Nyakato. Bwana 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 bwana, si alikuja jamaa mmoja hivi akasimamisha gari lake, kisha akamuita na kufanikisha kumchukua na kumpa lift. Huku nyuma Brighton mimi ikabidi niendelee na safari yangu mdogo mdogo, nikiendelea kupiga kwata. Kitendo cha Sami kuniambia juu ya mishe mpya tena yenye pesa balaa, halafu ya kutumia akili na wala sio nguvu nyingi kama kazi yangu ya tololi. Nikamuuliza tena, kazi gani hiyo? Mimi nipo tayari kuifanya. Sami akanambia, tulia Bright, wewe tulia, sisi si ndio wataalamu eh? Hata hapa mjini tumekuja siku nyingi. Acha nikupe maujanja ya town sasa. Hapa iko hivi, kazi yenyewe ni kutapeli watu, kisha unachukua pesa nyingi kizembe kizembe sana. Kwa huku kanda ya ziwa wanapenda sana madini. Tutumie njia ya madini kutapeli watu. Kila kitu tumeshakipanga, na kazi hii siku nyingi naifanya, na ninavyokuambia hivi na uzoefu nao nitakupa kila njia. Nimefanya kazi hii muda mrefu hadi kufikia hapa. Ngoja nikakupa maelekezo na wale jamaa ambao tumewacha ndani. Turudi sasa. Kweli nasi tukafanya kurudi mle ndani, na kweli nilikubaliana nao na kuamua kuungana na kuwa kundi moja, nikianza kazi mpya ya kutapeli watu. Na njia niliyotumia na wenzangu ilikuwa ni gia ya madini. Kama tukikufuata na ukifanikiwa kuchomoka kwenye mtego wetu, haki ya Mungu, wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, tena yule shujaa kabisa aliyefanikiwa kutoka vitani akiwa salama kabisa. Siku ya kwanza kabisa kuanza kazi yangu mpya ya kutapeli ilikuwa hivi. Kundi zima tulipigana simu na kisha kuambizana tukutane Sahara pale kwa mwenyeji wa Mwanza atapafahamu vyema, kama sio mwenyeji ni pale mjini kati kabisa panaitwa Sahara. Ilipofika saa 4 na dakika kadhaa asubuhi tulikutana, kisha tukaanza safari ya kwenda Mkolani, mahali ambako tulikubaliana ndiyo tunaanzia kazi yetu. Na kweli tulikuwa kundi la mtu 4 hivi. Tulifika pale Mkolani, kazi ikaanza mara moja. Mimi ndio nilikabidhiwa kachupa kanakofanana na zile perfume ndogo ambazo huuzwa 1000. Ndani ya kichupa hakukuwa na perfume, ila kulikuwa na kitu kimechongwa mfano wa pemba au ule udongo ambao kina mama wajawazito hutumia kipindi cha ujauzito wao, na kilikuwa kimepakwa rangi ya dhahabu, tena ile rangi pure kabisa, kiona unaweza kujua ni yenyewe kabisa, tena mzigo wa dhahabu pure, misri ya dhahabu ya Geita Gold Mining. Na ndani ya kichupa kile kulikuwa na kikaratasi kilichonakishiwa vyema kabisa na kuandikwa hivi: mali hii ni mali ya Geita Gold Mining na thamani yake ni shilingi milioni 200. Nami nilielekezwa kuvaa sura ya mgonjwa au mtu mwenye matatizo sana. Kama nikikutana na mtu tulimtazama na kuhisi huyu atakuwa na pesa, ndio humfuata kwa lengo la kumuuliza maswali haya. We dada, samahani, naitwa Dani, jina la uongo la kufanya utapeli. Ningeanza kutia huruma kisha kukwambia nimetoka Geita na nimefika pale Mwanza. Niliagizwa na kampuni moja kuuza madini Mwanza. Kwa bahati mbaya wakanivamia watu, wakanipiga na kuninyang'anya madini, ila kama bahati nimebaki na mzigo kwenye paketi moja. Kisha nakupa yale madini fake. Ukitazama lazima uehuke kwa tamaa zako na kutamani ule mzigo. Wakati nakupa, ukishatazama na kunyang'anya, alafu nakuulizia sehemu yoyote. Kwa Mkolani nilimpata mama mmoja, kisha nikamuonesha, akaingia mkenge mzima mzima, kisha nikamuuliza, Wapi wanauza madini ili anipeleke, kisha hela tutagawana. Naye akakubali kunielekeza na kunilipia nauli twende pale Rock City Mall. Ile kabla hatujaelewana, mara ghafla anakuja mwingine na ambaye mimi naye tupo kundi moja, kisha anaanza kukushawishi, ana nini huyu? Nawe kama yule mama ungesema tu ana madini huyu. Anaweka mshangao, madini? Jamaa anaanza kukuvuta pembeni nami, kisha anakwambia kwa nini tusimpe huyo hela kisha tukayauze? Kwa nini tusimpe mtu huyo hela kisha tukayauza hayo madini kisha tugawane milioni 100 100? Kama una tamaa kweli ya Mungu unaingia mkenge. Kisha Dani, mimi sasa jina langu feki, naanza kulalamika njaa. Yule mwenzangu anakufuata kama alivyomfuata mama yule, tumpeleke akale kwanza huyu. Wakati mnanipeleka nyuma, jamaa ambaye tupo naye kundi moja anaanza kukushawishi, tumpe tu hela huyu kisha tuchukue madini yake. Anaweza kukuambia mimi na 500,000 hapa, wewe una shingapi? Tumpe huyu kisha tukauze, sisi tugawane cha juu. Yule mama akasema hapa sina hela na 50,000 tu. Jamaa akasema hata nyumbani wewe huna hela kweli? Tumpe huyu, si tukauze madini tupige cha juu zaidi. Yaani mnitapeli mimi sasa. Wakati huo mama yule aliingiwa na tamaa, akasema nyumbani nina kama 300,000 mume wangu aliweka, na hii 50,000 inakuwa 300,000 na 50,000, ngoja niifate. Jamaa akasema usijali, twende pamoja bwana, ila huyu jamaa, ili tu huyu jamaa tufanikishe, maana tunaenda kuwa mamilionea wapya sasa hapa Mwanza. Mama kuambiwa hivyo, bichwa hilo na tamaa ikamwaka kama kamwagiwa petroli, kisha moto ukawashwa, na kweli wakaamua kwenda nami kama Dani. Sasa kwa muda huo tukafika nyumbani kwake yule mama, kaenda kuchukua ile hela kwake kweli bwana. Kisha wakanipeleka kula chakula genge moja. Nilipofika pale gengeni nikawaambia mimi nina mzigo wa thamani, nyie hamna hata kitu, nitawaamini vipi sasa? Au na nyie mnataka kuniibia? Jamaangu ambaye tupo naye kundi moja akasema hapana, mimi nina 500,000. Kisha akatoa wallet ilionyesha kweli ina hela nyingi kweli. Na yule mama akasema mimi nina 350,000. Kisha nikawaomba kama kweli wameamua kunisaidia, naomba nishike mimi hizo hela zao, kisha wao mmojawapo ashike ule mzigo. Na kwa kuwa ni dili, tulimpa yule mwanamke ashike, huku nikimwambia ficha wasione kitu, usijali wala kuwa na amani kabisa. Mama akaingia mkenge naye. Brighton ndio kwanza kazi yake ya kwanza kutapeli, atafanikisha ama itakuwaje? Acha tusubiri sehemu ya tatu, usikae mbali nami. Sehemu ya tatu nakuletea hivi punde. I'm out. Ngosha wa Mkaya. Chao.